Natakiwa nimalize saa ngapi? Eh? Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kiwango kingine ninachozungumza mahali hapa kisikilize vizuri sana, kwamba Mungu amekutuma wewe, umepanda gari na watoto wako na mke wako, kwamba uje Sumbawanga, uje ufanye nini? Huduma, uhubiri. Upo ndani ya njia, ajali inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapotokea ajali, watoto wako wanakufa, unabaki wewe na mke wako. Utakuja uhubiri Sumbawanga au utarudi nyumbani kuendeleza msiba? Na nahitaji majibu vile unapofikiri wewe, ndio mtumishi, unarudi nyumbani. Ameongea ukweli wake. Mwingine na mtumishi anaenda kuhubiri Injili. Mwingine huyu naye anarudi. Kwa wanaorudi wawe wangapi? Wawili. Ambaye anaenda amekuwa mmoja. Sasa sikiliza mpango wa Mungu. Mfano mwingine, umetumwa wewe na familia yako kwenda kuhubiri Sumbawanga, mko njiani, ukasikia mshirika wako kule kanisani ulikotoka amekufa, utarudi.